Na mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yako hii pendwa uweze kujifunza jinsi ya kutumia miti kama jinsi chaneli yako inavyoitwa. Leo mpenzi mtazamaji wangu, nimekuja katika milima hii kutembea tembea, kuangalia angalia miti ambayo naijua kuitumia. Kwa bahati nzuri nimekuletea mti huu hapa kama unavyouona. Mti huu usiseme haka ni kajani, haka kanajulikana ni kajani kweli kweli. Na uzuri kajani haka kapo kingi sana, kwa humu Tanzania kanapatikana sana. Lakini leo nataka nikuelezee kazi zake. Kajani haka mpenzi mtazamaji, kana maajabu makubwa sana. Na kajani haka utakazalau kwa sababu ni kajani ka kawaida na huwa kanaonekana sana. Lakini kajani haka watu wengi huwa wanakatumia. Kwa wanaojua nadhani watakwambia. Basi mpenzi mtazamaji, hii ni video yangu ya nadhani ni ya pili sasa. Na nashukuru sana kwa wale ambao wamesubscribe channel hii na kwa kweli wameitikia wito vizuri. Na naomba hata wewe, kwa wewe ambaye hujasubscribe, nakuomba subscribe, like, share, comment, na kama kuna kitu ungependa tujifunze basi niandikie kwenye comment hapo. Kingine basi mimi kama nitakijua nitakuelekezeni. Basi leo ninataka nikuelezee faida za jani hili. Jani hili mimi huwa naliita msema kweli, ndio linaitwa hivyo. Lakini pia kwa na watu wengine wanaojua kulitumia watakupa jina lake lingine tofauti na hili. Twende katika matumizi yake. Jani hili huwa linatumiwa sana. Lakini leo nitakuonesha kutumia jani hili ikiwa kama unataka kujua siri za mtu, au mpenzi wako au mtu mwingine yoyote yule. Mpenzi mtazamaji, jani hili lina maajabu makubwa sana katika swala kama hili hapo. Basi kama unataka kujua siri za mtu mwingine, utatafuta jani hili. Utatafuta jani hili. Ukipata jani lako, utafika sehemu kama hii. Ukifika basi usiongee kitu chochote kile. Wewe cha kufanya, chuma jani lako vizuri, na jani hili linachumwa mida mizuri ya mapema kabisa. Usilichume usiku wala usichume jua limezama. Chuma mapema vizuri kabisa, mchana kweupe au hata asubuhi saa 1, saa 2, saa ngapi, chuma jani lako. Ukisha chuma jani lako, unaenda unalifunga fundo la kwanza, fundo la pili na fundo la tatu. Wakati unafunga, taja jina la huyo mtu unayetaka kujua siri zake katika fundo la kwanza, la pili na fundo la tatu. Baada ya hapo, utaenda sehemu anayolala mtu huyo. Ukifika sehemu anayolala mtu huyo, utataja jina lake mara tatu. Ukishataja jina lake mara tatu, utasema nataka kujua siri za fulani fulani, nataka kujua siri za fulani fulani, nataka kujua siri za fulani fulani. Alafu utasema fulani, nataka kujua siri zako, uongee siri zako zote wewe mwenyewe. Basi baada ya hapo, pale anapolala ule upande anaotegemea kule, weka jani lako hilo. Basi usiku huo laleni. Penzi mtazamaji wangu, pia Mtanzania mwenzangu au mtu yoyote yule ambaye unafuatilia chaneli yangu, bwana, mtu huyo ataanza kuongea siri zake zote yeye mwenyewe. Aidha akilala ataanza kuota na ataanza kuongea, au akilala unaweza ukamuuliza na akawa anajibu tu, yeye mwenyewe anajibu tu, yeye mwenyewe anajibu tu.
Ila dawa hii pia kuna jinsi ya kuitengeneza. Mfano, unaonaga watu wamekamata wachawi, basi anamwekea dawa mchawi yule, anaanza kuongea yeye mwenyewe mambo yake, au anaanza kujibu kila swali atakaloulizwa. Basi dawa hiyo huwa inatengenezwa kutumia haka kajani, inatengenezwa, inatwangwa vizuri, inakaushwa, anamwagiwa mtu huyo, basi kila atakachoulizwa atasema. Kwa hiyo utafanya hivyo na utapata majibu mazuri sana. Jani hili ngoja nikuelekeze jinsi ya kulichuma. Kulichuma jani hili sio kwamba uje uling'oe lote. Hapana, usiling'oe lote, ila usikang'oe haka kadude haka peke yake. Hakikisha unang'oa kama ni haka, basi unabeba haka hapa kote kama hivi. Bahati mbaya natoka lote, basi utakata kadude kama haka hapa, haka hapa hivi. Basi baada ya hapo, hapo unaweza kufunga fundo lako moja hapa, hapa ukafunga fundo lako la pili, hapa ukafunga fundo lako la tatu. Utaniuliza kwamba jani hili mbona linakatika? Jani hili utalilainisha kwanza kabla hujalifunga. Utalilainisha lainisha hivi vizuri, lainisha lainisha, hakikisha ulikati. Kisha lainisha lainisha hivi ndo unafunga sasa. Unafunga vizuri kabisa. Ukishafunga basi nenda kafanye dawa yako hiyo na itakufanyia kazi nzuri kabisa. Pia unaweza ukajiuliza kwamba sasa jani hili mbona linavunjika? Ukifunga jani hili halivunjiki. Halivunjiki kabisa, halivunjiki. Pia unaweza ukafungia hata huku juu. Fundo moja ukafungia hapa juu. Ukafunga vizuri kabisa kama hivi. Ukataja jina la huyo mtu. Pia la tatu unaweza ukafungia hapa na la nne hapa. Yaani unafunga vizuri kabisa wala hakuna shida. Pia mpenzi mtazamaji, nadhani umenielewa vizuri sana. Kitu kingine cha ziada nitakuja kukuonesha maajabu ya mti unaitwa mpasua jabali. Mpasua mbingu. Unakuwaga ni mti fulani kama huu, lakini picha yake hapa inakuwa yenyewe kwenye utu tenyewe inakuwa kama ni mawingu mawingu fulani. Huo mti una maajabu makubwa sana. Basi fuatilia chaneli yangu hii ili tuweze kujifunza mambo mengi sana. Kitu kingine ambacho unaweza nikakuelekeza, kitu cha nyongeza, ni kwamba kuna watu wengi wanasumbuliwa na moyo. Kuna watu wengi sana wanasumbuliwa na moyo. Basi kwa wewe ambaye unasumbuliwa na moyo, dawa yako ipo na ninakuandalia. Labda tu kwa kudokeza nitakuongelea kwamba kwa wewe ambaye unasumbuliwa na moyo itabidi unisikilize vizuri kitu hichi cha nyongeza. Utatakiwa utafute parachichi. Parachichi nadhani unalijua. Basi utakula parachichi yako vizuri. Baada sio lazima ule wewe. Mimi nachotaka tu upate lile mbegu lake. Lile mbegu lake utalivunja vunja vizuri. Ukishalivunja vunja utalianika. Ukishaanika utalitwanga. Ukishatwanga utaanika, utatwanga, utaanika, utatwanga. Unga wake ule ni dawa moja nzuri sana, na ndiyo mnaouziwaga nyie watu wengine unaenda kununua dawa za moyo mkiwa hamjui kwamba ni nini, basi mimi nakupa ile ndio dawa. Utaweza kuchanganya kwenye maji ukanywa, utaweza ukawa unalamba lamba, unaweza ukachanganya kijiko kimoja asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa wiki moja tu, utanipa majibu yangu. Utaniambia mpenzi mtazamaji wangu, utakuja uniambie wewe mwenyewe. Dawa hiyo ni hatari na ni nzuri kweli kweli kwa wale wanaosumbuliwa na moyo. Na kwa wale waliokuwa wanautaka mti wa mpapatika, kwa bahati mbaya tunaona nilikuwa huku mlimani, nilikuwa natafuta tafuta, nadhani nimezunguka sana, Sijafanikiwa kupata kwa leo, basi video inayofuata nitakupatia huo mti na nitajitahidi niupate kwanza kabla sijatengeneza video nyingine. Basi nikuombe usubscribe, comment, like na share. Asante.